Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhra Yunus. Na sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo nchi hiyo yenye utajiri mkubwa sana wa madini, ila miaka hivi karibuni hasa upande wa madini ya dhahabu kumekuwa na vuta nkuvute. Kampuni ya Acacia ilijikuta kwenye mfarakano na Tanzania ambapo baada ya miezi ya nenda rudi, kampuni ya uchimbaji madini ya Barrick ikafikia makubaliano na serikali ya Tanzania kuhusu kampuni yake tanzu ya Acacia. Barrick inafanya uchimbaji na kumiliki migodi ya dhahabu ya North Mara, Bulyanhulu na Buzwagi nchini Tanzania. Mwaka 2017 kampuni ya Barrick iliingia makubaliano na serikali ya Tanzania. Hebu tutazame baadhi ya makubaliano hayo. Jumla ya mgao wa utajiri wa madini hayo ulikuwa ni zaidi ya asilimia 60, ikiwa ni faida ya nusu bin nusu. Mbali na mgao huo wa nusu bin nusu, pia walikubaliana Tanzania ipate ziada ya asilimia 16 ya hisa ya madini hayo. Kampuni ya Barrick ilikubali kujenga vinu vya kusafisha dhahabu ndani ya Tanzania badala ya kusafirisha nje ili kuongeza thamani ya madini hayo. Barrick ilikubali kuilipa Tanzania dola za Kimarekani milioni 300 kwa mkupuo kama malipo ya kumaliza mgogoro wote. Na pia walikubaliana kuwa miamala yote ya benki katika shughuli zao zitumie benki za Tanzania. Julai mwaka jana, Barrick ilitangaza kuinunua kampuni yake tanzu ya Acacia Mining na pia kumeanzishwa kampuni ya Twiga Minerals inayomilikiwa kwa pamoja na serikali pamoja na Barrick kusimamia shughuli za Barrick nchini Tanzania. Hata hivyo, mwaka huo huo 2019 kampuni hiyo ya Barrick iliingia makubaliano mapya na serikali ya Tanzania ambayo kwa namna moja au nyingine yalibadili maamuzi ya 2017. Makubaliano hayo yanatoa faida ya kiuchumi ya nusu bin nusu katika faida za uchumi baina ya Tanzania na kampuni ya Barrick. Pia kampuni ya Barrick sasa inamiliki asilimia 84 ya migodi hiyo huku serikali ya Tanzania ikimiliki asilimia 16. Pamoja na kukubaliana awali kuwa ni lazima kampuni ya Barrick kujenga vinu vya kuyeyusha madini, makubaliano haya mapya hayawafungi tena kwani ni hiari yao. Licha ya Barrick mwanzo kulazimika kulipa kama ilivyokuwa ikiitwa wakati huo kishika uchumba cha dola milioni 300 kwa mkupuo, kwa sasa Barrick wamepewa ruhusa ya kulipa kwa awamu 7 ambapo mpaka sasa wameshalipa dola milioni 100. Pia Tanzania hapo mwanzo 2017 ilitaka miamala yote ya fedha ifanyike kwenye benki zilizopo ndani ya nchi, ila baadaye makubaliano yamekuwa tofauti na Barrick wameruhusiwa kutumia benki za kigeni. Wakati kampeni zikiendelea na kila chama kikinadi sera zake, vyama vikuu viwili vya upinzani vinazungumziaje swala la madini? Tukianza na chama kikuu cha upinzani Chadema, kimeahidi kuweka utaratibu wa ubia katika uchimbaji wa madini baina ya raia na wageni kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania ambao mitaji na teknolojia yao sio kubwa kuweza kunufaika. Pia itaweka utaratibu wa kisheria juu ya misamaha ya kodi ili kupunguzia taifa hasara itokanayo na baadhi ya misamaha kwenye sekta hiyo ya madini. Vile vile Chadema itapitia na kuimarisha sheria za madini zilizopo ili ziendane na viwango vya kimataifa ili taifa liweze kunufaika na madini bila kuathiri uwekezaji. Chama cha ACT Wazalendo nacho kinasema kitafanya mapinduzi makubwa katika mfumo wa umiliki na uendeshaji wa miradi katika sekta ya uchimbaji wa madini ili kuhakikisha wananchi wanafaidika na rasilimali hiyo, ikiwa ni kufungamanisha sekta ya madini na sekta nyingine za uchumi wa watu na kuongeza kwa wingi mapato ya fedha za kigeni kutoka dola bilioni 2.5 za sasa mpaka dola bilioni 6 mwaka 2025. Kitabadili mfumo wa umiliki ili uwekezaji uwe wa kugawanya mapato kati ya mmiliki na mwendeshaji, na vile vile kitaweka kisheria utaratibu wa wananchi wanaoishi kwenye maeneo yenye madini kutoa idhini ya mradi wa uchimbaji madini kabla ya kuanza kutekelezwa. Na sasa basi naungana na Thabit Jacob ambaye ni mtafiti katika sekta za madini, nishati, mafuta na gesi kutoka chuo kikuu cha Roskilde nchini Denmark. Karibu sana Thabit. Tukianza, najua watu wengi walikuwa hawajafahamu vizuri hii nusu bin nusu, 50 kwa 50, maanake nini hasa?
Asante. Kwamba makubaliano ya Barrick na serikali walisema kwamba watagawana faida 50 kwa 50, lakini hili ni swala ambalo waziri ambaye aliongoza majadiliano yale Profesa Palamagamba Kabudi alipata shida kidogo kulieleza, na alisema kwamba faida ya 50 kwa 50 itatokana na mapato mbalimbali yanayotokana na kodi, tozo mbalimbali, vitu kama mirabaha na lile gawio la asilimia 16. Lakini swali kubwa la kujiuliza ni kwamba tunafahamu katika sekta hii ya madini na gesi, makampuni ambayo yanafanya kazi katika mfumo wa ubia, wabia huwa wanagawana faida kulingana na Umiliki wa hisa. Sasa swala kubwa ni kwamba mmiliki wa hisa ambaye anamiliki 16% inakuwaje tena apate asilimia 50-50 sawa na mmiliki ambaye anamiliki hisa 84%? Kwa hiyo ni swala ambalo hata rais waziri alipata shida kulieleza.
Tukiangalia baadhi ya Watanzania na hata bara la Afrika wakati wa makubaliano mwaka ule 2017, watu wengi walifurahi na waliona Rais Magufuli wa Tanzania ana msimamo na mpaka alisema wasipokubaliana anaweza hata akawafukuza. Lakini baada ya miaka miwili tu hali ikabadilika na makubaliano yakabadilika. Unazungumziaje uhusiano wa nchi na makampuni makubwa ya kigeni?
Ya, ni kweli mwaka 2017 Rais Magufuli alionekana ni mtu wa mfano kwamba ni mtu ambaye anaweza akasimama na makampuni haya makubwa yenye nguvu, na kuna watu walimfananisha mpaka na viongozi wengine wa maarufu wa nchi kama za Amerika Kusini kama rais wa zamani wa Bolivia Evo Morales ambaye alisimama sana na mabeberu, lakini miaka miwili baadaye imekuwa ni kinyume na nchi nyingi za Kiafrika zimeona kwamba walifikiri Tanzania ni mfano, lakini Tanzania imerudi tena kupiga magoti kwa mabeberu na kukubali kufanya nao kazi. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kujifunza hapa ni kwamba nchi za Afrika lazima zijenge na kuimarisha makampuni yake yenyewe ya uchimbaji. Kwa mfano Tanzania tuna makampuni kama Stamico, NDC na TPDC. Bila makampuni ya nchi za Kiafrika kuwa na nguvu za kifedha na kiteknolojia kama walivyofanya Botswana au Algeria na makampuni kama Sonatrach, Afrika itapata shida kukabiliana na makampuni haya makubwa.
Sheria ambayo ilikuwepo awali ilikuwa wazi kwa Tanzania kwamba kabla ya kupitisha mikataba kwa mfano hayo ya madini lazima ipite bungeni, lakini 2017 Tanzania ikabadilisha hiyo sheria. Kwa hiyo sasa hivi sio lazima. Ina maana gani?
Yaani ni kwamba sio tu kwamba serikali imerudi kwa mabeberu na kupiga magoti na kukubali kufanya nao kazi, lakini pia serikali imevunja sheria zake ambazo ilizitunga mwaka 2017. Naweza kupa mfano tu ya vifungu vichache. Kwa mfano mwaka 2017 tulipitia sheria tatu. Sheria kali na maarufu katika zile tatu ilikuwa ni ile inaitwa Permanent Sovereignty Act ya mwaka 2017. Kwa mfano kifungu cha 9.1 cha sheria ile kinasema kwamba madini ghafi na makinikia hayaruhusiwi kusafirishwa nje ya Tanzania, lakini Barrick tumeona wameruhusiwa kusafirisha makinikia. Sheria ile ile kifungu cha 11 inasema kama ikitokea kuna mgogoro au kesi kati ya wawekezaji katika sekta ya madini na nishati, migogoro hiyo na maamuzi yatafanyika katika mahakama za Tanzania. Lakini tumeona saa hizi Barrick wameruhusiwa kufungua kesi sehemu yoyote duniani. Lakini kifungu cha mwisho ambacho niseme leo ni kifungu cha 12 ambacho kinasema mikataba yote ambayo serikali itaingia lazima ipitie bungeni, wabunge wapate kuipitia na ipate ridhia ya bunge. Lakini tumeona mkataba wa Barrick na serikali umesainiwa Ikulu, wabunge hawajapata nafasi hiyo. Kwa hiyo serikali pia inavunja sheria zake ambazo ilizitunga.
Tukizungumzia Twiga Minerals Corporation, ni jambo zuri bila shaka kwa sababu ni ushirikiano wa serikali ya Tanzania na Barrick na wote wanasimamia, si ndio? Hilo angalau katika makubaliano ni jambo zuri, sio?
Ndio, kwa sababu ni kwamba katika hii migodi mitatu sasa, Buzwagi, Bulyanhulu na North Mara, serikali ilikuwa haina hisa zozote, lakini saa hizi inamiliki hisa 16%. Kwa hiyo naweza kusema ni yale tofauti, ni mwanzo tofauti. Lakini pia tukirudi nyuma, sio mara ya kwanza kwa serikali kumiliki hisa 16 kwenye migodi. Tumeshawahi kumiliki hisa 50 kwa 50 kule Mererani katika mgodi wa Tanzanite. Tukienda kule Almasi mgodi wa Madui tunamiliki 25%. Tukienda kule Ngaka kwenye mgodi wa makaa ya mawe serikali inamiliki 30%. Kwa hiyo sio mara ya kwanza tumeweza kumiliki 16%, tumeshakuwa na asilimia kubwa. Lakini katika hii migodi mitatu tulikuwa tuna 0%, lakini sasa tuna 16%. Kwa hiyo ni maendeleo kiasi fulani.
Na tukizungumzia historia, kwa bahati mbaya Barrick imekuwa na historia kidogo mbovu, hasa ikija kwenye haki za binadamu na masuala ya mazingira. Wanaweza wakaaminika safari hii?
Ya, ni kweli kama ulivyosema Barrick wamefanya kazi Tanzania na wamekuwa na historia ambayo sio nzuri sana katika maeneo kama mazingira, haki za binadamu, ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Unaweza kusema kwamba labda kwa lugha ya Kiingereza unaweza kusema tuwape benefit of the doubt kwamba labda wamejifunza kutokana na historia yao mbaya ya miaka ya nyuma, labda wamechukulia hili swala kama ni mwanzo mpya, lakini muda tuwape muda tuone. Only time will tell kama wanavyosema Waingereza kwamba labda wamejifunza, tuangalie approach yao katika kipindi hiki kipya itakuwaje.
Kwa hiyo kwa haraka tu Thabit, swali la mwisho. Kwa hiyo haya makubaliano ya sasa kwa maneno machache tu ni mazuri?
Unaweza kusema ni mazuri kwa sababu kwa upande mmoja ni kwamba tulikuwa tunamiliki 0% katika ile migodi mitatu, lakini sasa tunamiliki 16%. Lakini hii ni serikali ambayo ilisema kwamba inataka kuanza upya na ilitishia kufukuza makampuni haya kama Makampuni yasingefuata masharti magumu ya sheria zile zilizopitishwa mwaka 2017, lakini tumerudi nyuma kabisa na kukubali kufanya kazi katika hisa ambazo si nyingi sana kama ilivyoahidiwa.
Shukran sana. Samahani Thabit, hapo inabidi ni kukatishe. Ni Thabit Jacob huyo mtafiti wa masuala ya madini.